Uvira News TV kwa ajili yako.
Naitwa Lake Lambert Ngongo, na kwa leo najua mnatufuatilia sana, asante kwa support yenu. Leo tunakuwa furaha mingi sana ya kumpokea Frère Marc Baraka, ni artiste wetu hapa kwetu Uvira ambaye anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri sana. Najua utamsikia historia yake, utasikia na project zake ambayo anaendelea kupangilia katika huu mwaka na katika siku zote. Ndugu mtazamaji wa Uvira News TV, kama tulivyosema hapo juu ni kwamba leo katika nyumba hii ya Uvira News Television hapa kwetu Uvira tumekuwa na furaha sana ya kumpokea artiste wetu ambaye yuko karibu nami hapa, naitwa Marc Baraka, Frère Marc Baraka, tuko naye hapa. Jambo Frère.
Jambo ndugu.
Habari za siku?
Salama.
Salama, naona unapendeza, unavaa vizuri.
Ndiyo.
Leo uko hapa katika nyumba hii ya Kabambe ya Uvira News TV katika kipindi chake cha UVA Gospel ambao kinahusu kumsogeza artiste na watazamaji wanakuona, wana haja wasikie nini kutoka kwako.
Mm. Mm.
Basi upate ka historia fupi tu ka jinsi ulivyoanza huduma hii ya uimbaji. Karibu.
Na wasalimu tena wandugu wapenzi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi ni mtoto wenu ambaye anaitwa kwa jina la Marco, gisi alivyosema ndugu. Na wakati nilianza katika huduma yangu ya uimbaji, ilianza katika mtoto kidogo, katika miaka kidogo, na nikaendelea gisi nilivyokuwepo, na nikafikia kuweza kumwamini Mungu kwa Bwana Mwokozi. Lakini ndani mwangu mlikuwa kitu ambacho kilikuwa nachikujia kila wakati. Nikisikia kwenye watu uko naimba lazima nisogelee, nisikilia kwenye watu ambao yuko nafanya kila kitu, maana mimi hata ya muziki lazima nikuwe pale. Na wakati kiliweza fikia mahali muda fulani, Mungu akaweza kunifunulia na kuweza kuniambia kwamba napasha kumtumikia. Maujumbe zikakia mingi mingi kuniambia eti napasha kumtumikia katika hali ya uimbaji ili watu wapate kuokoka na wapate kumrudilia. Na ni hapo kwa muda ninaanza chukua tena, nikaanza imba katika makorale, nikaanza hivyo hivyo. Na wakati nilikifikia hapo ma 2017 nikasema hapana, inabidi nianze kufungua kitu ambacho naweza kufanyia Mungu. Na ni hapo nikaanza kumtumikia Mungu katika hali ya muziki, na nikaanza imba katika kanisani vizuri, na hivi niko naandaa tena albumu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Asante, kama hatujafikia huko kwa album. Kwa sasa unatumika katika kanisa gani?
Kwa sasa natumika katika kanisa la Eglise Paraclet Source des Miracles.
Uko na group yako mwenyewe ambao unafanyia career solo yako wala tu unatumikia ndani ya kanisa?
Nina career solo yangu ambayo inatumika mie peke na inatumika ndani ya kanisa, inaitwa Emmanuel.
Inaitwa nini? Emmanuel.
Ndio.
Asante. Ndugu, tunashukuru kwa historia yako fupi ambayo umetupatia.
Ndio.
Kwa sasa una nyimbo ngapi kwa sasa?
Kwa sasa bado hakuna nyimbo ambayo nishawahi kutoa fasi nazitumika. Lakini nyimbo nyingi zangu zinaimbiwa kwa vikundi mbalimbali na mkanisa, lakini hivi ndio nataka sasa wengine wazisikie katika maudio na katika mavisual.
Ndiyo. Maana uko preparation ya albumu yako ya group career solo yako ya Emmanuel.
Niko preparation ya album ya Career Emmanuel. Ndio.
Asante sana. Nini bo iliweza kupuse wewe kufanya kazi hii kutoka mkwaya? Najua wewe kiongozi wa kwaya ya Les Seraphins pale Paraclet, ikakufanya wewe utoke mkwaya uforme yako wala je?
Ndio. Serafe, ndio. Kitu ambacho kiliweza nituma nifanye ile jambo, nilikia kuta mumie mna kitu fulani. Na ile kitu sita ilimite tu mkanisa. Ilibidi nitie katika duniani pote. Kitembee fasi yote pamoja na kanisani, pamoja na mipe katika jamaa yangu, itume tuendeleshe ile kazi iendelee mbele.
Sasa eske ushapata support fulani fulani ambayo
Support bado sijaipata mpaka saizi, lakini endelea tukifanya mimi mwenyewe na pamoja na watu wengine kuniungaunga mkono.
sasa hajawahi kufanya hata concert moja hapa kwetu Uvira kabisa ya?
Ndio nimeshawahi kufanya mbili yangu binafsi hapa pa Uvira, kutoa zile za chorale, lakini mbili nimeshawahi kufanya.
Yeah. Sasa unaandaa nini katika we?
Kwa sasa niko naandaa vitu vitatu ambavyo viko ndani ya mawazo ambayo niko nawazia. Ya kwanza ni dîner d'adoration ambayo niko na prepare, ambayo itakuwa nafanyiwa kila wakati wote.
Kila mwisho wa mwaka wala siku?
Kila itakuwa na wakati ya mwisho wa mwaka tunafanya mara pili. Ndio itakuwa nafanya dîner.
Mbona neno hili wala tu siku na
Itakuwa agisi itakuwa napangiliwa, hayakuwa bado na teriki ambazo ziko kamilifu. Lakini itakuwa fa mara pili mu wiki, dîner d'adoration. Kwa sababu ya nini dîner d'adoration? Wakati tunakaa jitambua, wakati tunaenda katika sifa na mabudu, tunakuwa kama vile manukato.
Na kama tunakuwa katika manukato, tunakuwa chakula nzuri ambayo anakuwa anapatia Mungu. Maana kila mtu akikula anajua kama je suis né dîner d'adoration. Mwale njia ambayo tulikuwa tunaifanyizia.
Asante ndugu Frère Mark. Najua mwanzoni ya kujitambulisha vizuri, wewe una mke,
Ndiyo, mimi nina mke na mtoto mmoja.
mtoto mmoja.
Ndiyo.
Mwanamke wako ulimtoa wapi huyu?
Mwanamke wangu ni mtoa katika huduma.
Huduma ya uimbaji.
Katika huduma ya uimbaji ambao Mungu amenipatia kabisa kama vile ni kitu ambacho amenipatia kama vile kado.
Umegusa. Ndio. Ndugu mtazamaji, najua umemsikia sana Frère Marc Baraka ambaye ni artiste musicien wa gospel hapa kwetu Uvira. Frère Marc, najua tunaanza fikia mwisho kabisa wa kipindi chetu.
Ndiyo.
Sasa kwa en conclusion, unaweza taka nini, neno lako la mwisho kwa watazamaji wako wanaokuona kwa sasa, nini unapendelea kabisa kwao?
Neno ambalo ningeweza kusema ya kwamba wangetaka tushikane mkono. Gisi Biblia anasema tushikane mkono kwa umoja, gisi wa mitume walivyokaa. Tushike waimbaji wetu, wanamuziki wetu wa Uvira mkono na tuwaendeleze, tuwahimize wafikie lengo ambayo yuko nayo. Kwa sababu hakuna mtu atakayeweza yeye binafsi, kwa sababu mtu ni watu. Na kama mtu ni watu, lazima gisi mnavyotutizama na ndivyo mtakavyotushika mikono na kutuendelesha mpaka tufikie kwenye lengo letu. Itakuweza kuwa jambo ambalo tutampendeza Mungu, na wakati tunaposhikana mkono ni hapo injili inafika mahali ambapo haijafika.
Na vipi wale wa manager ambao hawathamini gospel hapa kwetu Uvira, wanachukua wengine wa artiste wa hapo nje wanaacha kuthamini, unaweza waambia nini?
Mimi naweza sema ya kwamba wanafanya vitu ambavyo hawajajua. Wanasema hivi, maji ya mbali haikataki kiu, lakini ya karibu ndio inakata kiu. Na kama inakata kiu, sitajiri kwa wanapaswa kuangalia nyuma, waangalie watoto gani tuko nao. Wasizarau watoto ambao biko nayo hapa. Kwa sababu katika mji mdogo ndipo mliweza tokea Yesu Kristo, ndipo mlitokea maneno uzima. Wote sasa Samaria kutatokea kitu kimya. Maana ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa na dharau. Na kwa wingi ambao yuko nayo dharau, lakini hapa nako kutaweza tokea watoto ambao wataweza wainua nao pia.
Asante sana.
Ndio, wasitazamie tu nje, lakini warudie nyuma ili waone ni kitu gani ambayo yuko nacho hapa dunia, hapa Uvira.
Asante.
Nitatusaidia, ndio.
Asante kwa shauri yako. Basi mpendwa msikilizaji wa Uvira News Television, katika kipindi chake cha UVA Gospel tunafikia mwisho kabisa, lakini kabla hatujafikia mwisho, yeye ni artiste musicien wa gospel hapa kwetu Uvira, atatufanyia ka acapella kidogo tu mumsikie na mjue kama ndio ana kipaji na mtamsikia.
Asante sana. Kaka.
Karibu sana Frère Marc.
Wewe ndugu yangu.
Basi gitara hiyo unaweza ukatusikilizisha kidogo tusikie kipawa chako.
Asante sana.
Asante.
Nazoyemba yayae bolamu na yo oyo saleli ngai Yawe na vi na ngai. Nazoyemba yayae bolamu na yo oyo saleli ngai Nzambe na bomo yayae olokoti ngai osokoli ngai nazoyemba mpona bolamu na yo olokoti ngai Nzambe na bomo osokoli ngai nazoyemba mpona bolamu na yo.
Fanyeni Frère Mark, najua umebarikiwa kutosha mpendwa mtazamaji wetu.
Merci.
Hiyo ni nyimbo yako ama Deshi Fresh?
Ndio ni nyimbo yangu ambayo iko katika album.
Ah, nyimbo nzuri kabisa.
Iko katika album.
Basi tufanye mbio mbio Kadishi Fresh kidogo, nyimbo watu wakusikie kupitia nyimbo ya mtu fulani ambaye unampenda.
Kajifasi kadogo, ndio.
Asante.
Ni wewe, oh, usiyeshindwa. Oh, ni wewe Ebeneza usiyeshindwa. Wewe haulinganishi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishi kamwe na kitu chochote kile.
Wewe ni wa pekee,
Asante, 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 asante.
wema wako si kwa wakati wa furaha tu, wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Oh, hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapopata ni mwema, hey, tunapokosa ni mwema. So wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, yeah. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Ah, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka. Oh, yes.
Amen, Frère Marc. Mkono umeimba vizuri sana.
Asante sana, gloire à Dieu.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Asante, na naomba Mungu akuendelee kupatia inspiration za mbinguni ili uvibre hapa kabisa, na vyote ambao maproje zako zote unazopangilia vifanyike, vitimilike kupitia hata support ya watazamaji wetu ambao wanakusikia na ambao wanakutaka.
Ndiyo, amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Tunashukuru sana na tunafika mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Jambo fulani la shukrani kwa Maison Kabambi yetu hapa kwetu Uvira.
Ndio, nashukuru katika mezo yetu ya Uvira, Uvira News. Acha Mungu tena wainue tena na wapandishe katika hali na wapatie tena kibali katika mji wa Uvira. Na inasema tena asante kwa ndugu ambao wanatutizama, ni kusema kwamba tuzidi kupendana na kuombeana ili tujue yale ambayo atakayekuja mbele, na kuambia kama kuna albumu ambayo kuna kuja mbele, ili tushikane mkono na mtusaidie na Mungu atapata kutubariki. Amen.
Amen. Amen. Asante. Nasema tunafika mwisho wa kipindi chetu, na kama jinsi tulivyowaambia mwanzo, tulikuwa na Frère Marc Baraka ambaye ni artiste musicien wa gospel. Tunasema asante kwa support. Unaweza ukasema tutapata Uvira News Television haje jua kujua programu zetu. Tuko hapa kwetu Uvira katika vile ya Uvira, kwenye Avenue Bakongo, pembeni tu utaona nyumba kabambi kabisa nayo andikiwa Majaga Videos. Unaingia mule, unaweza penda ujulishe nani kazi yako, huduma yako ya injili, basi unakuja tutakupatia program ya jinsi tutaendelea. Asante sana, Mungu akubariki vya kutosha kwa support hii ambayo unaendelea kutupatia.
Uvira News TV kwa ajili yako.